Unayojua duniani. Tendo la kwanza la Yezebeli,
Tendo la kwanza kujicream, kubadili muonekano wako.
kujikirimu na kubadili muonekano. Kujikirimu na kubadili muonekano Hilo ni tendo la kwanza la Yezebeli, huyu mwanamke kahaba ambao nimekuambia alikuwa kwanza kujipamba na kubadilisha kichwa.
Wako.
Maanake kaweka wigi kichwani. Sasa hili tendo la kwanza ni la kujikirimu na kufanya nini? Na kubadilisha muonekano.
Muonekano wako.
Leo hii jamani, kuna hadi dawa mtu akinywa alikuwa na matiti makubwa madogo yanakuwa makubwa. Mwingine anakunywa dawa anakuwa na tumatiti kama mwanafunzi wa form 2, eti tumatiti saa 6, anataka naye aonekane kama binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna watu wanajibadilisha, wananunua booster. Hata kama hujui Kiingereza, hebu nisaidie kusema booster.
Booster.
Aha, wananunua booster, unakuta mama na miaka 50 anabadilisha muonekano, anaweka booster kwenye maziwa, alafu maziwa yanaonekana amesimama. Na waonya nyinyi wanaume, wanaume na waonya, wanaume oye. Wanaume na waonya, sio kila mwenye matiti amesimama eti ni binti mdogo. Ana watoto 10 huyo, wewe usidanganyike. Sema amen.
Amen.
Sema kwa sababu wanajibadilisha muonekano, anaweka booster, matiti yanasimama. Alafu anapotembea wanajua namna ya kuchezesha watoto wa mjini, wanachezesha hivi. Alafu wewe unasema nimepata mwanamke, nimepata mwanamke wa kuoa. Utakwenda na maji wewe mbaba wewe, njoo kwa Yesu.
Amina.
Unanichukia kwa sababu nakwambia ukweli.
Hamna.
Hebu tusome hilo andiko, mtumishi wa Bwana.
Yeremia 2:22.
Yeremia 2:22 inasemaje?
Maana ujapojiosha kwa magadi
Maana ujapojiosha kwa magadi
na
na
kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Sikiliza. Oh, naona spiki inaenda kukata moto. Anasema ujapojipatia sabuni.
Ndio.
Naomba mic namba 2. Hii speaker kama kuna watu wanachaji jirani hapa, muingize tuchaji. Saidieni kwa watu wenye vyombo hapa, watuchajie speaker namba 2, maana ndo tumefika sehemu nzuri ya watu kusikiliza na kupata jambo zuri. Ndio. Ndio tunaendelea. Anasema ujapofanya nini? Ujapojipatia sabuni nyingi, ujapojiosha kwa magadi, lakini uovu wako umefanya nini? Umesimama mbele yako. Kwa hiyo maana yake anasema hata kama utajilemba, utajipaka wanja, utajibadilisha, uovu wako hauwezi ukabadilishwa na Carolite. Hauwezi ukabadilishwa na hiyo dawa ulizojipaka. Hauwezi ukabadilisha na umbo. Kuna mwanamke mmoja Ulaya, hatuwezi tukamtaja, alikuwa ni mke wa kiongozi mmoja. Wakati mchungaji mmoja ananishuhudia nilicheka sana. Anasema alijibadilisha, alimeza dawa, baada ya kumeza dawa ile abadilishe shape. Sasa kalio moja likawa kubwa zaidi ya kalio lingine. Sasa sijui mtu anakuwaje? Yaani kalio moja kubwa, kalio nyingine dogo, si atatembeaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanawake siku hizi wana taabu. Yaani wana taabu sana. Shetani anawadanganya, anawataka wabadilishe maumbo yao ili eti wapendeze, lakini kumbe ndo wanakuwa wabaya mno. Anasema mwingine alienda kufanya ile inaitwa surgery, kubadilisha maumbile. Anafanya operation abadilishe maumbile. Yaani hawataki asili yao. Sasa haya yote maandiko yanasema ni matendo ya Yezebeli ya kujibadilisha muonekano wako, ni machukizo mbele za nani? Kama wewe ni mweusi baki, kama wewe ni mnene baki, kama wewe una shape si aina gani baki hivyo hivyo.
Mnene.
Tendo la pili la Yezebeli, mtumishi wa Bwana.
Tendo la pili.
Ndio. Tendo la pili la Yezebeli, mtumishi wa Bwana.
Tendo la pili,
Tendo la pili la Yezebeli nasemaje?
kujipamba marangi usoni.
Kujipaka marangi.
Usoni.
Aha, bibi nasemaje mtumishi?
Make up, wanja, lipstick, Na kope.
Makeup, wanja na lipstick. Na kope. Sikiliza, kujipaka wanja, lipstick na makeup, ungejua namna vinavyotengenezwa. Hizi wanja wanazopaka kwenye midomo, hayo ni makondo ya wanawake. Yaani anachukuliwa mahospitalini, wanatengeneza wanja ili mwanamke anajipaka kwenye mdomo. Yeye anafikiri amependeza, kumbe amepaka damu za watu. Mwanamke, ninakupa pole. Kwa unapojipaka lipstick, unapojipaka wanja usoni, ni dhambi mbele za Mungu, hata kama utanena kwa lugha.
Amen.
Hivi vitu vya Yezebeli havikuzuii kunena kwa lugha, havikuzuii kuimba kwaya, lakini vitakuzuia kuingia kwenye lango la wapi?
Amen.
La mbinguni.
Mbinguni.
Na ndio maana utashangaa, kwa sababu anakwambia mbona ninanena kwa lugha, mbona ninahubiri. Havitakuzuia kuingia kwenye lango la wapi?
La mbinguni.
Amina.
Maiki namba 2, naona hii imesha chaji.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nipe andiko mtumishi wa Bwana.
Andiko linasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 20.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 nasemaje?
Wa 20 nasema hivi: lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yule mwanamke Yezebeli, yule mwanamke
Lakini maneno juu yako ya kwamba wamlizia nani? Wamlizia nani?
Mwanamke Yezebeli.
Yezebeli,
Maana yake unamlizia mwanamke Yezebeli.
yeye ajitiaye nabii
Yeye ajiitaye nabii
na kuwafundisha watumishi wangu
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
na kuwapoteza ili wazini na kula
ili wazini na kula vyakula vilivyotolewa kwa sanamu.
vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Anasemaje mbele hapo?
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake.
Nami nimempa muda, wala hataki kutubia uzinzi wake.
Ndio
Aha, sikiliza. Biblia inasema kwa kuwa mlizia. Unapopaka wanja lipstick, maana yake umekubaliana na matendo ya nani? Ya Yezebeli.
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 Kwa sababu Yezebeli, kumbuka kifo chake alitupwa. Na Biblia inasema wale wazinio pamoja nao nitawatupa wote wapi? Juu ya kitanda wafe kama yeye alivyofanya nini?
Jehanamu.
Alivyokufa. Sema amen.
Amen.
Tendo lingine,
Tatu.
tendo la tatu.
Tendo la tatu linasema mapambo na vito,
Mapambo na vito,
heleni, pete, mkufu au cheni.
heleni, pete, mkufu. Tuanze kwanza na pete.
Ndio pete.
Sema pete.
Pete.
Ziko pete ambazo zinafungishwa ndoa, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Nishikie Biblia. Mchungaji amejaa upako, anakwambia mwambie mpenzi wako, pokea pete hii iwe ishara ya upendo kati ya wewe na mimi.
Kabisa.
Watu wanasema jamani, kigelegele, najua sauti kidogo. Hebu piga kigelegele. Wanasema hivyo.
Amina.
Mchungaji na kigelegele kizuri. Haya.
Amen.
Tusije tukakuacha hapa kibande. Sasa akasema pokea pete hii iwe ishara ya upendo. Ninakuuliza mkazi wa Kibande, hivi tangu lini pete ikawa ishara ya upendo?
Ndio.
Hakuna.
Hakuna.
Mbona mnajibu nyinyi sio wa Kibande?
Samahani.
Hivi tangu lini jamani pete ikawa ishara ya upendo? Nashukuru mmejibu. Hicho ndo nataka mtumishi. Wewe unaelewa maswali. Haya, shika mic sasa. Haleluya.
Amen.
Nikupe kwa kifupi historia ya pete.
Ndio.
Historia ya pete kwa kifupi, kuna papa mmoja anaitwa nani?
Ndio.
Anaitwa Papa nani? Nisomee hapo. Hapo hapo mwanzo anaitwa Papa Gregory. Nisomee mwanzoni hapo.
Papa Girl, Papa Gregory.
Ni neno la Kiingereza. Neno la Kiingereza eh?
Ndio, yani Gregory.
Aha, neno la Kiingereza. Si unajua bwana, sisi Waha tunajua Kiingereza, lakini tunaongea Kiingereza cha Kiha.
Ndio. Kabisa.
Usifikiri ajui huyu. Amesoma vyuo na vyuo na vyuo. Ehe, twende.
Papa Gregory.
Gregory.
Ndio.
Gregory wangapi?
Gregory wa kwanza.
Wa kwanza. Ehe. Leo utasoma Kiingereza sana. Huyu ndio papa wa kwanza aliyeidhinisha matumizi ya pete katika ufungishaji ndoa.
Kabisa.
Unanielewa mwana wa Kibande? Kwa asili utumiaji wa pete ulikuwa unatumika Misri ya kale.
Kabisa.
Misri ya kale walikuwa wanatumia pete kwa sababu walikuwa wanamwabudu Mungu jua.
Kabisa.
Hebu nisaidie kusema Mungu jua.
Mungu jua.
Mungu jua.
Sasa ile pete Wa Kibande, ndoa haina mwisho? Nashukuru mmoja amejibu. Mwisho wake ni upi? Mtumishi wa Bwana, kweli kuachana ndio mwisho wake?
Hapana.
Na ndio mwisho wake? Wakazi wa Kibande wataalamu, mimi napenda kuachana achana bwana. Mungu hapendi kuachana. Mwisho wa ndoa ni upi?
Ni kufa
Ni kifo.
Amen.
Wakazi wa Kibande, tafadhali, kama mnaachana, karudishe mke wako. Kuachana ni marufuku.
kabisa.
Mungu anachukia kuachana.
Amina.
Lakini mwisho wa ndoa ni kifo. Nisaidie kusema kifo.
Amen. Ni kifo.
Kifo
Kifo ndio kinatenganisha ndoa. Mke wako kifa hata leo, kesho unaruhusiwa kuoa.
Amina.
Narudia tena. Wewe mke unasema sitaki kuokoka kwa sababu mume wangu hapendi, nakupa pole. Ukifa tu leo, kesho mwanamke mwingine ameenda na anamfariji, anasema usihofu, tuko pamoja.
Ndani kabisa. Kabisa.
Anaruhusiwa kibibilia.
Amen.
Sasa mwisho wa ndoa ni kifo.
Kabisa.
Sasa amen, barikiwe sana, ndicho ninachomaanisha. Ndio, ubarikiwe sana, tuko pamoja na wewe, wala sikupingi. Kinachowatenganisha ni kifo. Sasa Wamisri walikuwa wanafunga ndoa wakimaanisha ni milele na
Milele.
milele.
wakimwenzi Mungu jua, manake jua kama mnavyoona ile mienzi imezunguka.
Ndio.
Sasa hiyo miungu ndio alikuwa anafungisha ndoa, ikawa ishara ya upendo. Ishara ya upendo ilikuwa ni hiyo miungu jua. Lakini